Melala salama, nawatakia kila laheri kwa uchaguzi unakuja. Tuonane binguni.
Na hii nchi hata ikiwezekana ibadilishwe kutoka kuwa Kenya iitwe Raila Odinga.
Amollo chiel weyo ke, Amollo sirikal, Amollo thuol onge nungone.
Kuna kuja kufa kiongozi mashuhuri Kenya hii. Hawa viongozi unaoona, mmoja wao anaenda kufa mashuhuri. Atakapokufa itawekwa kwa gazeti, magazeti itakuwa kilio, darkness. That is a vision. Kuna nyingine niko nayo siwezi nikawaambia. Nikiwaambia sitalala hapa. Lakini si nimesema kabla haijafanyika. I told you, if one is a real servant of God, let him give a prophecy boldly and let us wait. Pastor, do you know that person? Yes. Unamjua? Eh. Si mengine yote nimetabiri. Kuna ile ambayo imepita bila kutimia. Hii pia nimewaambia. Kwa viongozi wakubwa, mimi nimeiweka hivyo, lakini ningekuambia kwa fulani. Lakini kwa sababu siwezi nikawaambia direct, na itawekwa kwa gazeti, and it will be very painful and it will shock the whole country. Watu hawatawahi amini. Hata hakuna mtu ataandamana, mtabaki tu mkiwa mfanya hivi. And it is coming to pass. Hiyo inakuja. Kwa nini unaongea in Proverbs? In Proverbs, nobody can believe that. If you could believe what I said, you better believe what I say now. But if you could not believe what I said, how can you believe this? If what I said never came to pass, don't believe this. If it came to pass, be very careful with this. It is coming to pass. Kuna nyingine siwezi nikawaambia. I know it like yesterday and today. So those are visions, those are not dreams. Those are visions, those are not dreams.
Breaking news, Raila Amollo Odinga amekufa na baba alikuwa anapambania hii kiti sana atukomboe, lakini kama sisi wa Kenya pia tumepambana sana kumpa kura ili aende mahali pale atuendeleze, lakini Raila amejaribu. Wakati amekuanga kwa ODM tumekuwa tunamsupport, ametoka tu kuenda kwa hii chama cha UDA ndio baba ameenda, lakini imekuwa tu hivi hivi, tunauliza Raila ako wapi? Watu waambie Raila ako wapi, wamenyamazia tu. Ndio hii leo Raila amekufa, hakuna. Mimi nawaambianga hii serikali ya Ruto ni ile tu mapendekezo tu. Alikuwa anaogopa Raila kwa sababu Raila ndiye angemtoa mahali pale. Amekuja akaona hawa ni mdomo tu, Raila ndiye alikuwa mengo, akamchukua kumpombeleza, amempeleka pale. Raila ndio huyo amekufa. Baba Raila Amollo Odinga alipambania Kenya sana, amekuwa shujaa wa kwanza kupambania Kenya. Wachana wale mashujaa wa kitambo, mimi sikuwaona. Mimi nimeona Raila wakati wangu naongelea. Rest in peace mzee Raila.
Kuanzia kesho ama kuanzia leo shule zifungwe, ni holiday. Tunaomboleza, tumeumia sana na imetuumiza. Tunataka serikali ifanye hivyo. Kama vijana wa Gen Z tumeumia sana, tunaumia na hichi wamama wanalia.
Pengine kifo chake Raila Odinga imewacha pengo gani katika ulingo wa siasa za
Na hii nchi hata ikiwezekana ibadilishwe kutoka kuwa Kenya iitwe Raila Odinga. Hii nchi sasa ibadilishwe Kwa sababu amekuwa akiunganisha nchi. Kwa hivyo nchi ile tunataka, Mheshimiwa Ruto yuko hapa, tutamuomba kwa ajili ya sisi ya kwamba jina ya Kenya lazima ibadilishwe. Tulipewa jina.
Nimesikia ati Raila Amollo Odinga amekufa. Mungu Baba, hakuwa tunataka uchukue huyu.
Kumekucha, kumekucha.
Tulikuwa tunataka uchukue yule mwingine. Mungu Baba, mbona una confuse? Huh? Basi si uchukue yule mwingine kama bonus. Lakini wa Kenya comment section, hey, hamna huruma. Kuna mwenye amesema hapo ati wa kudumu atadumu. Kuna mwingine anasema hapo ati sasa ameenda kufanya handshake na Mungu. Sasa swali ni Wajaluo tutaringa na nini? Wajaluo tutaringa na nini jameni? Anyway, rest in peace baba. Hata I'm so emotional guys.
And I'm so sad today to hear that our leader, our hero, the Right Honorable Raila Amollo Odinga is gone. Amollo chiel weyo ke, Amollo sirikal, Amollo thuolo onge nungone, Amollo babe bibobu, Amollo Wanyakoga, Amollo Mahendra, Amollo Yahweh, Amollo Yama Yama. We are so sad and have nothing to say, but may God rest his soul in peace.
Mwingine?
Tuko na hasira kama Wajaluo juu Wajaluo wamebaki kipofu. Hatujui chenye itakuwa itatokea kwa Kenya sasa. Tuko na uchungu mingi, kama mimi mama mzazi mwenye anazaa mtoto. Nimesikia uchungu sana kwa hii kifo ya Raila. Raila ametuacha pali mbaya. Hatutasikia chochote. Woo! Raila! Woo!
Haya, tuchukue kauli mwingine.
Mmelala salama, nawatakia kila laheri kwa uchaguzi unakuja. Tuonane mbinguni watu wangu.
Shuhuda wa 1980, Mr. Speaker. Mr. Speaker, point of order. Protect me from this nonsense. Mr. Speaker. Basi Mr. Speaker, huyo complainant aje aseme tulimrape.
Oh my God.
Maana ilikuwa ni 1980. Sasa mkae chini. That means you are the devil na itakuuma. Nitahubiri ukiwa haya mambo. Testimony yangu na wewe ukiniweka kwa bunge, goja uone nitakuweka. Si ugoje uone. Si umgoje muone. Wait and see. Mimi si rika yenu.
Na nimeoa.
1972 ulikuwa wapi? 1989 ulikuwa wapi? 1992 nikianza kuhubiri ulikuwa wapi? Leo hii uniambie niandike statement ya ushuhuda wangu. I'm 72. Si ugoje ufike 72. Fala wewe. I swear before God, nagojea hiyo 2027 hata mimi. Na if you try me, siongei nikiwa kwa tumbo la mama, naongea nikiwa nimetahiriwa 1972.
This grammar na wow.